Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa ametishia kuongoza maandamano ikiwa Jaji Mkuu Martha Koome atatimuliwa afisini. Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa kile anachokidai kuwa kuongoza mchakato wa kumbandua Koome. Emmanuel Too anaarifu zaidi.
Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ameibuka tena na cheche Jumapili akimtetea Jaji Mkuu Martha Koome akisema kuna njama ya kumtimua afisini inayopikwa na Rais William Ruto. Akizungumza katika kanisa la St. Joseph's KK Garu AIPCA katika eneo bunge la Igembe North, kaunti ya Meru, Gachagua alitishia kuongoza maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza ikiwa njama hiyo itafaulu, akisema serikali ya Rais William Ruto imewafika koo.
Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Semeni is too much.
Gachagua akisema Koome anaandamwa kwa sababu ya msimamo wake thabiti.
Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa, si ndio? Mtasimama na Martha Koome?
Mheshimiwa Rigathi Gachagua amesema ndoa yetu na Mheshimiwa William Ruto kisiasa imeisha. Meru mnasemaje? Imeisha haijaisha?
Hata Waswahili wanasema mazuri hayalipwi kwa mabaya. Jamani, Mama Koome amekosea nini rais wetu?
Naibu Rais Kindiki pia akijipata pabaya, mikutano yake ya Karen na wawakilishi wa kaunti ikikosolewa.
Mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya, alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo.
Gachagua sasa anasema chama chake anachotarajiwa kuzindua mwezi Mei mwaka huu kitakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika serikali ijayo.
Sasa sisi tutakuwa na gari yetu na tutakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika bunge ambayo itakuja.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.